Zoezi hili la operation na misako limeanza kuanzia mwanzoni mwa kipindi cha mwezi wa 12, mwezi Desemba. Hii ni kuhakikisha kwamba tunapoelekea kwenye sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya, watu wanasherehekea sikukuu kwa utulivu na kwa amani. Na katika hizi operation ambayo ni endelevu, tumepata mafanikio mbalimbali. Tumefanikiwa kukamata pikipiki zilizaniwazo kuwa ni za wizi, pikipiki 31 katika maeneo mbalimbali, pamoja na gari ndogo aina ya Toyota Prius. Hii ni gari ndogo, vifaa vya kuvunjiwa nyumba pamoja na mageti, milango kwa nia ya kutenda kosa ambalo ni wizi. Tumekamata mapanga. Hizi ni zana ambazo zinatumiwa na wahalifu kufanya uhalifu. Mbali ya hayo, tumekamata dawa za kulevya, bangi takriban kilo 10, mirungi kilo 10, ambapo watu walikuwa wakifanya, wakisafirisha na kutumia dawa za kulevya. Lakini tumekamata TV, naona kuna TV huko zimekamatwa na laptop tumezikamata, sambamba na kukamata silaha ndogo, aina ya pistol ikiwa na risasi zake zote, risasi 14. Hii ni silaha aina ya pistol ambayo ilikuwa imeibwa maeneo ya Ilazo, lakini kwa kuendelea na operation kali katika mkoa wetu, katika jiji letu, imefanya wahalifu waogope na kutelekeza hii silaha, yaani kuitupa hii silaha ambayo tuliweza kuipata na kuweza kumtafuta mmiliki wa silaha hiyo. Hii silaha iliibiwa nyumbani kwa mmiliki wa silaha. Kwa hiyo hiyo ni mafanikio, haya ni mafanikio ya misako na operesheni ambazo tunaendelea nazo kuhakikisha kwamba jiji letu linakuwa salama. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wananchi wanasherehekea sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Doria kama nilivyosema kwamba ni endelevu. Hii ni doria na misako, doria katika njia kuu, yani highway patrols, lakini na maeneo ya kwenye mitaa, kwenye vitongoji na kwenye vijiji, kuhakikishia kwamba wananchi watasherehekea sikukuu kwa amani na utulivu. Na katika hilo tunawahakikishia kwamba wananchi wasiwe na wasiwasi, wasiwe na woga, kwa sababu sasa hivi kuna baadhi ya taarifa ambazo zinavuma kwamba kuna panya road mkoa wa Dodoma au katika jiji la Dodoma. Hawa ni wahalifu, wahalifu wana umri mdogo, takriban ni wahalifu watatu, ambapo mhalifu mmoja tumeshamkamata anaitwa James Charles, ana umri wa miaka 17, ni mkazi wa Dodoma Makuru, lakini na wenzake wawili. Kwa hiyo walikuwa wanafanya uhalifu kwa kutumia vitu vyenye ncha kali na kuweza kujipatia fedha, kupata fedha au kupora fedha au mali mbalimbali kutoka kwa raia mbalimbali. Lakini ni watu wachache kama tulivyosema, ni watu watatu, mmoja tumeshamkamata na wengine tumeshabaini mahali walipo. Tunaendelea na doria na operation iweze kutuatie nguvuni na hatua stahiki ziweze kuchukuliwa juu yao. Kwa hiyo tutaendelea na operation kuhakikisha kwamba sikukuu zinaendelea kuwa salama, lakini mbali ya hayo, barabarani kuhakikisha kwamba watu wanatii sheria za usalama barabarani, kuendesha magari yao au vyombo vya moto kwa kuzingatia sheria. Kwa hiyo hizo doria zitakuwa salama.